Nimefundisha namna ya kufungua Telegram kwa urahisi kabisa na imesaidia watu wengi. Kama hujatazama video hii, tazama katika description ya video hii, kuna link itakupeleka kwenda kuiona video hiyo. Iko hivi, Telegram ambayo inawashinda watu wengi kufungua ni sababu ya vitu tofauti tofauti. Cha kwanza kikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha connection yake iwe ni ndogo. Aidha ni yuko katika eneo ambalo connection yake ni ndogo au mtandao anaotumia una low connection katika eneo lile ambalo anakuwepo. Lakini sio hivyo tu, mwingine anafungua Telegram akiwa hajawasha VPN. Kwa hiyo hii haiwezi kufanya chochote, itaendelea kusumbua. Tazama video hiyo nimeelekeza. Vile vile mtu anakuwa hana active email. Active email bimaana anakuwa na ile email lakini haiko katika kifaa chake cha karibu, kwa hiyo hawezi kupata zile kodi ambazo anaweza kutumiwa. Kama simu yako haina email active, jitahidi uwe na email active. Vile vile hakikisha connection ya mtandao wako ni kubwa ili uweze kupata zile access kwa uharaka waweze kukupigia, kwani kodi hawawezi kutuma kwa kupitia namba ya simu, yani SMS, isipokuwa watapiga. Wengi katika wale ambao wanafungua Telegram inatokea wanapigiwa simu pamoja, wanapigiwa simu na wale watu wa makao makuu ya Telegram, lakini mtu anaicancel kwa kujua kwamba ile ni simu ya kawaida. La hasha, zile kodi za mwanzo zinavyoanza kuingia zinafahamisha kwamba hii ni simu kutoka makao makuu Telegram, ili wakutaarifu zile kodi zao. Kitu kingine watu wanachokisahau wakati anafungua Telegram ni kutokuwa na sehemu ya kuziandika zile kodi baada ya kuwa amepigiwa, na mtu mwingine anakuwa hana uelewa mzuri wa kufahamu nini kimetajwa katika zile kodi, kwa sababu zile kodi zinatamkwa na sauti ya kike, alafu zinatamkwa katika Kiingereza kilichokuwa kuntu, yani Kiingereza kilichoiva. Kwa hiyo inahitajika mtu asikilize kwa makini aweze kutambua ni namba gani iliyotamkwa pale, aweze kunoti pembeni. Hivyo basi unajikuta mtu anasikiliza wala asipate matokeo yoyote, au anaweza kuwa katika eneo ambalo lina connection ndogo ya mtandao, kwa hiyo hawezi kupata matokeo yoyote. Au mtu mwingine anaweza kuwa anafungua Telegram pasi na kuwa tayari ameshakwisha unganisha ile email yake katika Telegram account yake ya mwanzo aliyokuwa nayo. Au ikitokea mtu anaanza kujiunga Telegram kwa mara ya kwanza, anasahau kuupdate mara kwa mara ile Telegram ili aweze kujiunga. Ikitokea kwamba ameupdate na wala haijaleta matokeo yoyote katika kuonesha sehemu ya kuweka email kwanza kabla ya kujiunga na Telegram, basi inahitajika abadilishe namba mara kwa mara. Hii kitu watu wanaisahau, ndio maana inasababisha Telegram iwe ngumu kwao kufunguka. Mtu mwingine anakuwa na Telegram account, baada ya kuona kwamba Telegram account haiwezi kufunguka, inaonyesha connecting to, anaamua delete kisha download upya. Hapo ndo anakuwa ameshaharibu. Isipokuwa anasahau kwamba unaweza ukaconnect kwa kutumia deeprox alafu Telegram yako ikiendelea kufanya kazi. Kwa hiyo mtu ambaye anahitajia kujiunga na Telegram na inashindikana, ahakikishe kwamba yuko katika haya maeneo ambayo nimeweza kuyaorodhesha. Kwa hiyo anapokuwa anataka kujiunga na Telegram, aweze kuingia Telegram kwa urahisi, email number yake awe nayo, iwe anatakiwa awe na email account ambayo ni active, mtandao ulio katika connection nzuri. Vile vile namba ya simu ambayo anaitumia awe nayo pale pale anapojiunga na Telegram. Vile vile atumie VPN wakati anajiunga, kisha atamalizia na deeprox wakati wa kuunganisha Telegram. Vile vile ahakikishe kwamba kama itakuwa haina sehemu ambayo inaweza kusababisha yeye apate sehemu ya kujaza email kabla ya kujiunga na Telegram kwa mtumiaji mpya, basi ahakikishe kwamba anaweza kuupdate Telegram yake ili aweze kupata ile sehemu ya kuweza kuweka email namba katika hiyo akaunti yake ambayo anajiunga.
Twende sasa tukaoneshe namna ya kuconnect Telegram hatua kwa hatua kwa mtu ambaye inamshinda kabisa. Baada ya kuwa umeshawasha VPN na umeingia katika Telegram yako, utachagua nchi kisha utajaza namba yako ambayo unaitumia. Hakikisha kwamba umeiupdate sana hii Telegram ili ituletee option ya kuweka ile email.
Kwa hiyo mpaka hapa ukishajaza ukaconfirm namba yako kwamba ndo sahihi, utaletewa pop ya kujaza email. Pale ndio utaandika email yako ambayo itaenda kupokea zile kodi. Hapa tayari nimeshaweka, kisha nitasubiria verification code yangu itume kwenye email. Nikisha copy kule, nitarudi katika hii app yangu ya Telegram, kisha nitaiandika hiyo kodi. Nikishamaliza nitasubiri wanipigie. Hakikisha mtandao umekaa vizuri, hata pia namba maeneo hayo yanakubali, yani hiyo namba iko active, si mtandao wenye kusuasua. Kama hapa mimi wakanipigia mapema nikaweza kusikiliza zile kodi. Kama huwezi kukielewa hichi Kiingereza, basi hakikisha unapata mtu ambaye anaweza kuzisikiliza hizi herufi zinazotajwa hapa au hizi namba zinazotajwa hapa. Baada ya kuwa umeshasikiliza tayari watakata. Kwa hiyo utakuwa tayari usha note pembeni kodi zako, kisha utaziweka hapa kwenye Telegram ili kuverify uweze kufunguka akaunti yako. Mpaka hapa utakuwa tayari umeshamaliza kufungua Telegram account. Kwa hiyo zingatia yale ambayo nimeyazungumza kuhusiana na kuweza kupigiwa simu kutoka kwao. Kisha namba unaotumia ina support kweli kweli mtandao. Hakikisha mtandao uliounganisha upo juu vizuri, si network inasuasua au si hata mtu akikupigia tu simu mara ipatikane mara isipatikane, basi mpaka hapo utakuwa umemaliza. Lakini kwa kutumia VPN isitoshe tu, inatakiwa tu connect pamoja na kitu ambacho kinaitwa deeprox. Kwa hiyo mimi nitaandika deeprox Play Store. Kama wewe unayo unaweza ukaifungua kisha ukaunganisha na Telegram yako. Deeprox inatusaidia hata kwa wale ambao wana Telegram tayari lakini inashindikana kufunguka, basi ingia Play Store, search deeprox kama hapa ninavyoandika deeprox. Ikisha kuja ina logo ya tick kama namna hiyo, alafu ina rangi ya zambarau. Hii utaweza kuinstall. Hii itakusaidia kufungua Telegram pasi na kuwasha VPN. Yaani ukifungua Telegram itakuwa ina connect yenyewe. Na pia vile vile kuna wale ambao wanahitajia kusoma graphics kwa kutumia simu pamoja na kompyuta. Masomo tunayafundisha kwa shilingi 3,000 kwa mwezi. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kujifunza graphics aweze kujiingizia kipato, aweze kujinufaisha yeye pamoja na watu wake wa karibu, au apate malipo kutokana na kile ambacho anakifanya kwa Mwenyezi Mungu, basi anaweza kuja tukafundishana namna ya kufanya graphics kwa pande zote mbili za kompyuta pamoja na simu. Hapa baada ya kuifungua deeprox, nitagusa hiyo proxy ya kwanza kabisa ya Telegram, kisha itaniambia nichague Telegram gani nataka. Mimi Telegram ya kawaida. Kisha nitahakikisha kwamba connectivity hapa imekubali, status imekubali, kisha nita connect, alafu pale juu itaniandikia tiki, itaniwekea tiki nyeupe hapo, utaiona tiki nyeupe. Kwa hiyo mpaka hapo itakuwa tayari Telegram yangu imesha connect, na kuanzia hapo utakuwa hauhangaiki kabisa kuhusiana na Telegram. Hakikisha una update ili uweze kupata sehemu ambayo wanaweza wakakuletea kwa ajili ya kuweza kujaza zile email. Kwa wale ambao wanasumbuka na Telegram ambazo hazifunguki, narudia tena, unaweza kuwa umeconnect na deeprox lakini baadaye ukajikuta kwamba inaanza kusumbua, basi unatakiwa urudi kwenye deeprox. Proxy zipo nyingi kama unavyoziona hizi, utachagua nyingine tofauti na ile ya kwanza ambayo tulichagua mwanzo. Kwa hiyo utaibofya ile ya kwanza, kisha itakurudisha upande wa Telegram. Upande wa Telegram kama hapa nitachagua Telegram yangu, kisha itaniingiza huku upande wa Telegram. Vile vile nitaangalia status mpaka ikikubali checking hiyo status. Kama hapa imekubali, nitabonyeza connect proxy, hapo juu itaweka Ile tiki yangu ambayo ni nyeupe. Kwa hiyo mpaka hapo nitakuwa nimeshamaliza.